Gazeti yameandika mambo mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi basi ni masuala ya kisiasa. Tunaelekea huko Oktoba 25. Mimi nianze na gazeti la Habari Leo, mtazamaji. Gazeti la Habari Leo ukurasa wake wa kwanza lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema watano kuchukua fomu za urais hii leo, Mwandosya ya kuzindua Wasira saa 4, Lowassa saa 7, Amina Salumu Ali saa 2:30, saa 8:30 na Makongoro Nyerere kufunga siku. Kwa undani ukurasa wa pili utapata habari hiyo kwa undani. Watano kuchukua fomu za urais leo. Sumaye Muhongo Kamani sasa rasmi watangaza nia kwa kishindo da Mwanza na Musoma. Muhongo atamba kuipaisha kiuchumi. Sumaye alia na ufisadi. Kwa undani tafadhali, kamata Habari Leo utapata habari hizo ambazo zimepamba gazeti la Habari Leo, masuala ya kisiasa. Uhuru. Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza yenyewe limebeba na habari kubwa inasema mbio za urais mwaka 2015, Sumaye, Profesa Muhongo, Dr. Kamani wafunguka. Sumaye akipitishwa mla rushwa najitoa CCM. Dr. Kamani, mchwa hawatakuwa na nafasi. Profesa Muhongo, nitaongoza nchi kisayansi. Wagombea kuanza kuchukua fomu leo Dodoma. Undani ukurasa wa 4, gazeti hili la Uhuru, habari kubwa hiyo. Kuna habari pia, CUF wampitisha Profesa Lipumba kuwania uraisi. Awaponda watangaza nia wanaomwaga fedha. Mbunge wa Ukonga fariki dunia Dodoma, ukurasa wa 4 kwa undani habari hiyo ya kusikitisha. Lakini CUF wampitisha Profesa Lipumba kuwania uraisi. Haya. Tuangalie Majira. Majira lenyewe ukurasa wake wa kwanza limebebwa na habari inayosema Sumaye, Muhongo, Kamani nao wajitosa. Sumaye asema hakuna mgombea tishio kwake hata mmoja, ataja vipaumbele vyake. Profesa Muhongo naye anguruma, asisitiza kwamba yeye ni chaguo la uhakika na imara. Mwafaka wa mashine za EFDs wapatikana, kukiwa na picha hapa za hao wagombea waliotangaza. Mbunge Mwaiposa Ukonga fariki duniani, habari ya kusikitisha, mbunge wa jimbo la Ukonga. Hilo ni Majira, habari kubwa ukurasa wa kwanza. Tugeukie Mtanzania. Mtanzania nalo haliko mbali katika hizo mbio za uraisi, lakini imeandika uraisi CCM wafukua mazito kila kona. Ukurasa wa pili na watatu kwa undani utapata habari hiyo, wagombea ambao wametangaza nia wako hapa picha zao. Lakini Fredrick Sumaye anasema akiwa rais atafunga wote, ajitetea uuzaji nyumba za serikali NBC, ununuzi wa rada. Profesa Muhongo kujenga mabomba ya gesi nchi nzima, kila nyumba bomba la maji na gesi. Dr. Titus Kamani ahidi kukuza ajira, kuwa mkali vita ya rushwa, kumpa nguvu CAG. Mbunge wa Ukonga fariki dunia usingizini ni habari ambayo imeandikwa takriban na magazeti yote ya leo. Ni habari ya kusikitisha kutoka huko bungeni mjini Dodoma. Mtanzania, urais CCM wafukua mazito kila kona. Nipashe. Nipashe lenyewe limeandika habari kubwa ukurasa wake wa kwanza, Sumaye ajitosa uuzaji nyumba za serikali, rada, NBC vya Mganda. Atamba awamu ya tatu iliimarisha uchumi. Lowassa, Wasira, Mwandosya, Makongoro kuchukua fomu hii leo ni habari ambayo pia imeandikwa na magazeti mengi ikiwemo pia habari ya mbunge wa Ukonga Dar es Salaam afariki dunia. Huyu ni mbunge wa jimbo la Ukonga Eugene Mwaiposa amefariki dunia ghafla hapo jana mjini Dodoma. Hilo ni Nipashe. Tugeukie michezo na burudani kwa haraka haraka, ukurasa za nyuma kabisa, lakini nianze na Dimba. Dimba limeandika forward mpya Simba Wembe. Aha. Lakini Robe nasema dau la Msuva la mzidi Tambwe. Katika michezo Habari Leo lenyewe limeandika Blatter ajiuzulu FIFA, Simba kumshtaki Singano. Lakini Uhuru limeandika kocha Simba hadharani. Majira lenyewe katika michezo, Simba wakana kuchezea mkataba wa Singano. Lakini Mtanzania michezo lenyewe limeandika utata mkataba wa Messi, Simba yaita vyombo vya dola kuchunguza. Nimalize na Nipashe michezo limeandika mkataba wa Singano wachunguzwa TFF.